Ya watoto watatu. Watoto hao ni Godliver Bertram Mwenda, wa pili ni Gaspar Danford Nziku na watatu ni Gilead Danford Nziku. Naendelea. Kuzaliwa kwa watoto hawa. Godliver Bertram Mwenda alizaliwa tarehe 4 mwezi wa 10 2008. 2. Gaspar Danford Nziku alizaliwa tarehe 5 mwezi wa 11 2011. 3. Gilead Danford Nziku alizaliwa tarehe 7 mwezi wa 12 2014. Elimu yao. Godliver Bertram Mwenda alikuwa anasoma darasa la 4 shule ya msingi Ikando. 2. Gaspar Danford Nziku alikuwa anasoma darasa la kwanza shule ya msingi Ikando. 3. Gilead Danford Nziku alikuwa anasoma awali shule ya msingi Ikando. Naendelea. Vifo vyao. Hapo kweli vifo vyao. Mnamo tarehe 20 mwezi wa kwanza 2019 majira ya saa 1 usiku, nyumbani kwa mzee Danford Nziku, yani hapa, palikuwa na watoto watano wakiwa wanakesha. Alifika mtu na kuwachukua watoto watatu niliowataja kule mwanzoni katika historia yangu ya awali. Wakabaki watoto wawili. Baada ya watoto waliobaki hao wawili kuulizwa na wazazi baada ya kufika, watoto hao wawili waliobaki walisema, na nukuu, walisema wenzetu watatu wamechukuliwa na Joel Joseph Nziku. Nimesema na nukuu, mwelewe vizuri hapo, na nukuu kauli ya hao watoto ambao walibaki. Wazazi walitoa taarifa kwa balozi, mwenyekiti wa kitongoji, serikali ya kijiji juu ya kutokupatikana kwa watoto hao watatu nyumbani. Jitihada za kuwatafuta watoto hao watatu zilianza kwa serikali ya kijiji wakishirikiana na jeshi la polisi. Jitihada hizi zimeendelea kufanyika hadi tarehe 27 mwezi wa kwanza 2019 ndugu walipopata taarifa kutoka jeshi la polisi kuwa kuna watoto wamepatikana wakiwa wamekufa. Namba kuendelea.